Mwanasheria Edwin, karibu tena kwa mara ya pili. Wakati tukitazama jicho kwa pamoja hapo, kaniambia wananchi wanauelewa, kumbe tunakwama wapi? Kwa nini kunatokea migogoro katika mirathi?
Asante sana Shamim. Kwanza kama utangulizi tuelewe msingi mkubwa wa mirathi ni nini? Msingi wa mirathi upo kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo kupitia ibara ya 24 tunaambiwa kuwa kila mtu ana haki ya kumiliki mali, na iwapo yule mmiliki wa mali anapofariki ni lazima ateuliwe mtu mwingine wa kurithi na kuendeleza mali ile. Sasa mgogoro unatokea pale tunapopambana kutafuta nani arithi, nani asirithi na kwa utaratibu upi yule anayetakiwa kurithi anatakiwa arithi. Sasa nani arithi, nani arithi kiasi gani, nani asirithi na kwa sababu gani? Hilo ni swali ambalo limetatuliwa kisheria na kwa mujibu wa sheria ya mirathi kifungu cha 88 kimeweka bayana kuwa tuna mifumo mikuu mitatu ya kisheria ambayo ina govern swala zima la mirathi nchini, na kila mfumo wa sheria umeweka taratibu zake. Na nikisema umeweka taratibu zake, inamaanisha kila mfumo wa sheria umesema nani anatakiwa kurithi, anatakiwa kurithi nini, nani hatakiwi kurithi na kwa sababu gani. Kwa hiyo mfumo mmoja wa sheria unaweza ukatoa haki kwa kundi fulani la warithi na ukanyima haki ya kurithi kwa kundi fulani la watu wengine ambao wanahisi kwamba na wao wanatakiwa kurithi. Vivyo hivyo, mfumo mwingine wa kisheria unaweza ukatoa haki kwa kundi fulani la watu na unaweza ukanyima haki kwa kundi jingine la watu. Sasa mwarobaini wa hilo lote tutaliangalia. Kama nilivyosema, makundi matatu ya sheria tulionayo, kuna sheria ya kimila, yaani customary law. Ehe. Kuna baadhi ya mila ambazo zimetambulika kisheria kwa mujibu wa sheria ya mila, yaani customary law, local declaration order, ambazo kila kabila ina mila zake. Kwa mfano, tunaweza tukasema kwamba kwa mujibu wa kabila la Wahaya watoto wa nje ya ndoa labda na akina mama hawana haki ya kurithi mali za marehemu. Ili mwanamke aweze kurithi, labda arithiwe, yani awe inherited, aolewe na Shemeji yake, hapo anaweza akawa na haki.
na shemeji yake.
Huo ni mfumo wa kwanza ambao ni sheria za kimila.
Kimila.
Na ili sheria ya kimila itumike, kuna utaratibu wanaangalia kwa mfano lifestyle ya marehemu. Wakati Bwana Mafuru hajafariki alikuwa anaishi maisha ya kimila, na je, aliintend mali zake zigawanywe kwa mujibu wa taratibu, mila na desturi za Wagogo au Wahehe?
Nini hapo wakati unaichanganua hilo, kwa maana hiyo hata mke anaweza kuwa sehemu ya mirathi?
Kabisa. Nitatolea mfano kwa sababu tunazungumzia mifumo ya sheria na baadaye kutoa mwarobaini, lazima tulizungumze kwa kina. Tolea mfano, kuna kesi moja maarufu ya mwaka 67 inaitwa kesi ya Innocent Mbilinyi. Huyu bwana Innocent ni Mngoni, alikuwa ni Mngoni kwa kabila, alikuwa anatokea kule Songea. Sasa alitoka Songea zamani akaja mjini Dar es Salaam kutafuta maisha, akasoma, baadaye akapata maisha, akakutana na binti wa Kichaga, wakapendana, wakaoana na wakazaa watoto. Sasa wakawa wanaenda periodically mara moja moja, wanaenda Songea kusalimia, baadaye wanaenda Moshi kusalimia, wakirudi wanarudi Dar es Salaam. Baadaye bwana Innocent akafariki. Alivyofariki aliacha mali nyingi sana. Mke wake akaenda mahakamani Kuomba apewe urithi wa zile mali yeye na watoto wake. Na yeye sheria aliyoisimamia ni sheria ya Bunge. Hiyo ni sheria nyingine tutakayoiangalia. Na sheria ya Bunge inamruhusu, yani statutory law, inamruhusu mke na watoto na watu wengine warithi wa marehemu kurithi zile mali. Sasa akaja na kaka wa marehemu, yeye akaja na sheria ya kimila, akasema kwa mujibu wa mila, desturi na taratibu za Kingoni, mke haruhusiwi kurithi mali. Kwa hiyo mimi kama kaka wa marehemu na watoto wake ndo tupewe haki ya kurithi mali na hii mahakama tukufu. Kwa hiyo mahakama ikabidi tumie zile mbinu inazozitumia kabla ya kuamua sheria ya bunge itumike au sheria ya kimila itumike. Wakaangalia lifestyle ya huyu mtu ilikuwa aliishiishi vipi wakati wa uhai wake. Je, aliintend kuishi maisha ya kimila? Kaangalia huyu mtu alishatoka Songea muda mrefu, haishi Songea wala alikuwa haishi kwa mujibu wa mila na desturi za Wangoni. Kwa hiyo sheria ya bunge ikatumika kutoa mirathi. Sasa kwa kuangalia mazingira haya tunaona kwamba sehemu mojawapo nyeti ambayo inapelekea hii migogoro kutokea ni sehemu ya sheria, kwamba sheria ipi itumike. Kila upande unavutia kwake. Ikitumika sheria ya mila, mimi nitapata chochote. Ikitumika sheria ya bunge, mimi nitapata chochote. Kwa hiyo kunakuwa kuna mvutano. Lakini mfumo mwingine wa sheria ambao umetambulika ni sheria za Kiislamu, yani Islamic law. Na kwa mujibu wa Waislamu wanaamini kwamba mali yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu, hakuna mwanadamu yoyote wala taasisi ya kibinadamu yoyote ambayo ina uwezo wa kutengua kile alichokipanga Mwenyezi Mungu. Na wao mwongozo ni Qur'ani. Kuna sheria ambayo inatoa ambayo inaipa nguvu Qur'ani, Islamic Law Reinstatement Act. Kwa hiyo nani arithi, nani ni warithi halali, nani sio mrithi na nani anatakiwa apate kiasi gani, Qur'ani imesema. Wale tunaita Qur'ani cares. Warithi wamewekwa na Qur'ani. Kama Qur'ani kwa mfano imesema mtoto wa nje ya ndoa hana haki ya kurithi. Mtoto wa nje ya ndoa ni stranger. Kwa hiyo kama ni stranger ndani ya familia, vile vile ni stranger katika zile mali za marehemu. Si ndio? Kuna principles za kimahakama zimetoa hiyo nanili.
Lakini ikitokea muhusika ameandika wosia,
Sasa hizo ni exceptions. Na kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu, marehemu hatakiwi kutoa zaidi ya theluthi moja ya mali zake kwa warithi wengine unless kama hilo amelitaja kwenye wosia. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba huu mfumo na huu mfumo mwingine ni tofauti. Mfumo wa kisheria mwisho kabisa tuna sheria ya bunge, yani statutory law, ambayo sheria ya bunge imeweza kuharmonize hizo hali zote. Sasa kwa mfano tumeona kwamba katika sheria za mila, sheria za Kiislamu, mtoto wa nje ya ndoa haruhusiwi kurithi mali. Mtoto wa kiume anapewa kipaumbele zaidi kuliko mtoto wa kike. Kuna wale wanaitwa wakuu wa boma, yule mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa mujibu wa sheria za kimila wanapewa portion kubwa ya mali na wanaobaki wa kiume wanapewa portion kubwa, wale wa kike wanapewa kidogo sana kwa mujibu wa mila, na mila zimekubali. Lakini unapokuja kwenye statutory law, sheria ya bunge, ukiangalia kwa mfano sheria ya mtoto kifungu cha 10, sheria ya mtoto namba 21 mwaka 2009, kifungu cha 10 kinasema watoto wote ni sawa na kila mtoto ana haki ya kupata urithi wa mali za wazazi wao. Na hapa tuna kesi mbalimbali zimefanya tafsiri ya hiyo sheria, kesi za Mahakama Kuu ya Tanzania ambazo zimesema kwamba mtoto hatanyimwa haki ya kurithi mali za mzazi wake kwa kigezo tu kwamba ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo sasa iwapo itatumika sheria ya bunge tunaona kuna afueni kubwa sana kwa maana ya kwamba inatoa haki zaidi kwa yale makundi yote ambayo yanatakiwa kurithi mali za marehemu. Lakini tusisahau kwamba hizi mila na desturi ni sehemu ya sheria na zimetambulika Na iwapo itathibitishwa kwamba huyu mtu aliishi kwa mujibu wa mila, desturi na taratibu, basi sheria za mila zinatumika. Na kwa mfano tuna kesi ya mahakama ya rufani ambayo ishaamuliwa, kesi moja maarufu sana, kesi ya Violet Shengo Makahangwa, ambapo jaji wa mahakama ya rufaa alitoa maamuzi akasema kwamba kwa mujibu wa taratibu na mila za Wahaya, watoto wa nje ya ndoa hawatakiwi kupata share yoyote ya urithi. Sasa huwezi ukasema kwamba kuna mgongano wa maamuzi ya mahakama kuu na maamuzi ya mahakama ya rufaa, kwa sababu mfumo wa sheria uliotumika kule mahakama ya rufaa ni tofauti na hii mifumo ya sheria tunaizungumzia mahakama kuu, ambapo alisema watoto wote ni sawa.
Ya kimila.
Huko wanatumia sheria ya bunge, kule wanatumia sheria ya nini? Sheria ya kimila.
Kimila.
Kwa hiyo ili kutatua hii migogoro sasa tunafanya nini? Kwa sababu hapa tunajadili suluhu.
Sasa wakati unatuambia tutafanya nini, tutaenda mapumziko Ed, alafu tukirejea ndo utatuambia sasa nini kifanyike.
Pale utakapokuwa haupo.
Lakini Edwin,
Na haya mambo ya sheria, ni sheria ipi itumike, mila nini nini, utaweka bayana kwamba ni utaratibu gani utumike, sheria ipi itumike.
Unaweka yote bayana.
Lakini Edwin, kuna ambao wanaandika wosia na ukifika huko kwenu na
Kwa hiyo, unabatilishwa. Hilo nalo tutalizungumzia. Tuanze na kuandika usia kwanza, the first place. Kwa hiyo utakapokuwa umeandika usia, utakuwa umetatua mgogoro mkubwa sana katika ngazi ya familia na katika ngazi ya jamii. Sasa ili uweze kuwa umetatua mgogoro moja kwa moja, kuna mambo ya kuzingatia wakati unaandika usia. Narudi kwenye suala la Shamim. Ili usia wako sasa mbele ya safari utakapokuwa haupo, usiwe challenged katika hatua yoyote ile, au usibatilishwe na mtu yoyote wala na mamlaka yoyote. Lazima usia uwe umezingatia kanuni zote za kisheria za uandikaji wa usia. Kwa mfano, hiyo ukimwingeji mwanasheria kuandalia usia, nafikiri hivyo vitu kutokea ni mara chache sana. Kwa mfano, wakati unaandika usia tunaangalia hali ya marehemu ilikuweje. Unaweza ukaandika usia kwa shinikizo. Unapoandika usia kwa shinikizo, maana yake yale yaliyoandikwa yote sio kwa matakwa yako, bali imeandikwa kwa shinikizo la mtu mwingine. Wakati unaandika usia ulikuwa na akili timamu? Inawezekana ulikuwa unaumwa, uko kwenye koma, haujui kinachoendelea, umelazimishwa kuandika usia. Usia namna ile hautahesabika, itahesabika kama vile umekufa hukuacha usia. Na zile taratibu za mtu ambaye hajaacha usia zitafuatwa. Jambo lingine, unavyoandika usia wako, hakikisha kama ni usia wa maandishi, kwa sababu kuna usia za aina mbili. Kuna usia wa maandishi na usia wa matamshi. Kama ni usia wa maandishi, hakikisha usia huo umeshuhudiwa at least na watu wawili. Na kama sio wa maandishi, wawepo at least watu wanne ambao wameshuhudia, na wale mashahidi wote wawe wameusaini ule usia. Na moja ya mashahidi awe ni mtu wa karibu sana na familia. Lakini asiwe ni moja kati ya wale warithi wako uliowateua. Kwa hiyo ukishakamilisha usia wako, umekidhi hivyo vigezo vyote, kuna mamlaka mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kwenda kutunza kopi zako za usia, ili pale sasa itakapohitajika usia unaweza ukaletwa. Mamlaka mojawapo ni RITA. Unajaza fomu zako mbili pale RITA, unaambatanisha na usia wako, unaenda pale unalipia sijui 50,000 sasa hivi, unaacha kopi yako pale. Mamlaka ya pili, unaweza ukapeleka benki usia wako, wakakuhifadhia. Unaweza ukapeleka kwa wakili akakuhifadhia ule usia. Unaweza ukapeleka kanisani au msikitini wakakuhifadhia, au kwa mtu yoyote wa karibu unayemwamini. Sasa pale utakapokuwa umefariki, yule mtu wa karibu uliyomwachia usia au wakili ambao umemwachia usia atakuja, atakuwepo. Sasa jamani, pamoja na kwamba kwa sababu kila kabila lina tamaduni na mila zake. Meshamaliza ile mambo ya nini ya mazishi, kuna ile siku mnaita kuvunja tanga. Wewe kabila gani, Shamim?
Tatu, ile siku ya tatu.
Ehe, Wachaga wana utaratibu sana.
Kuondoa matanga.
Mnaenda kuvunja tanga, si ndio?
Mnavyovunja tanga, mnakuja mnaanza kujadili sasa, marehemu amefariki, ameondoka. Nani sasa tunamwachia, nani anakuwa mkuu wa boma? Hapo anabainika. Mnarudi, marehemu aliacha mali, muda wa kubainisha mali na madeni ya marehemu.
Na madeni.
Marehemu ameacha mali gani? Sasa ndio atajitokeza wakili, jamani, au yule mtu ambaye ameachiwa wosia, marehemu aliacha wosia, wosia uko hapa. Na katika wosia lazima amemtaja msimamizi wa mirathi, executor.
Wa mirathi.
Kwa yule msimamizi wa mirathi, wale watabainishwa pale ile siku ya kikao. Zitasomwa mali zote za marehemu, kama na madeni atasomwa, kimeza atasoma nani anastahili kurithi nini. Kila kitu kitaishia pale. Baada ya pale sasa, wale wasimamizi wa mirathi watafungua kesi ya mirathi mahakamani. Wakishafungua mirathi, watapewa siku kadhaa, siku 90 ya kutoa tangazo kama kuna mtu yeyote ana objection wa kwa nini wale watu wasipewe go ahead ya ku distribute zile mali za marehemu na kwa sababu zipi, kwa sababu kuna sababu ambazo zinaweza zikapelekea wosia ukawa challenged. Mojawapo ikiwa kama kuna warithi halali hawakupewa share yao kwenye urithi. Unaweza kuwa ni mtoto wa marehemu kupewa share yako mzee. Of course kuna sababu za msingi ambazo zinaweza zikamfanya marehemu asikupe
Asikuwepo
Asikupe sehemu ya mali zake.
mali yake. Labda kwa mfano aliugua sana, wewe ulitakiwa umwangalie, lakini pasipo na sababu yoyote hukumwangalia wala kumhudumia.
kwa mkorofi.
Ulifanya zinaa na mke wa marehemu.
Kwamba huyu bwana hapana, huyu haingii.
Hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikamfanya kunyima. Kwa hiyo akikunyima akiwa na sababu za msingi za kunyima, hiyo anakuwa ameieleza kabisa kwenye wosia na hutapata share yote. Au sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea ule wosia uwe challenged, mtu anaweza kaibuka akasema mimi share niliyopewa ni ndogo sana, mimi siridhishwi katika wale warithi.
Katika wale wale walioandikwa kwenye mirathi.
Sasa mimi siridhishwi na share niliyopewa. Au nilitakiwa nitendewe haki sawa na wengine, mimi nimepewa kidogo na mimi sikubaliani na hilo. Umeona, labda mashahidi kulikuwa hakuna mashahidi katika ule wosia.
Kwa namna hiyo Edwin, unataka kusema kwamba tunapoangazia hapa nini kifanyike kumaliza hii migogoro, huenda wakati mwingine migogoro hii huanzishwa na wanafamilia, kumbe si huku katika vyombo husika ambavyo hutoa utatuzi.
Kabisa. Yani mgogoro wa kwanza anausababisha marehemu yeye mwenyewe. Mgogoro mkubwa anauacha marehemu. Kama marehemu hakuacha wosia, hapo ndo chanzo cha matatizo katika familia. Na ninawasihi sana wote wanaofuatilia mjadala huu, uwe ni kijana, kuna dhana potofu kwamba mtu ukiandika wosia huo ni uchuro. Hapana, hiyo ni dhana potofu, kwa sababu hata maandiko yanasisitiza kwamba binadamu yoyote ni lazima aache mambo yake katika mstari
Naam.
ulionyooka. Kwa hiyo
Edwin, nitamani pia kufahamu hapa kwamba umeshaandika wosia tayari, umepeleka kwa mfano benki kanisani ama Rita pale. Ghafla wakati bado maisha yanaendelea, mali zikaongezeka, unaweza kwenda ku-update ukaongeza vitu vyako ukaendelea kuwagawia watu wanaohitaji.
swali zuri sana ndugu yangu Mafuru. Unapoandika wosia haimaanishi kwamba biashara imeishia pale.
Okay.
Inaeleweka kwamba kuna situation unaweza ukaongeza mali au mali zako zinaweza zikapungua ukauza, kwa sababu ukiandika wosia, wosia haukubani kwamba zile mali utakiwe kudili nazo. Unaweza ukaamua ukauza muda wote, ile ni mali yako.
Sasa ikatokea umeenda kuuza fuja update ule wosia wako kule, ikatokea umepatwa mauti.
Sawa? Au ndo hapo sasa, ndo hapo naelezea. Au umeongeza watoto, ulikuwa na watoto wawili wakati unaandika, sasa hivi una watoto 6, 7. Sasa unachofanya, kuna njia mbili. Ya kwanza unaweza uka-update ule wosia, ukaondokana nao ule kabisa, ukaandika wosia mwingine ambao una take on board hizo circumstances mpya zilizotokea, kwamba mali imeongezeka ukaongeza zile mali zilizoongezeka, au mali imepungua ukaondoa ile mali ambayo imepungua, au watoto wameongezeka ukamnyang'anya mmoja pale mali moja ukampa yule aliyeongezeka. Situation ya pili unaweza ukaandaa ni kama addendum zinaitwa codicils. Kwa hiyo unaandaa codicil kwa mali ambayo itaainisha ile mali iliyoongezeka, na hiyo inakuwa ni kiambatanisho kwenye ule wosia ambao umeshauandika. Kwa hiyo kama ni mali imeongezeka, unaiandikia kodi siri. Kama imepungua, unaiandikia kodi siri, alafu unaambatanisha. Kwa hiyo kuongezeka au kupungua kwa mali wala haiwezi ikawa ni kikwazo kwa wewe kuandaa wosia.
Haina tabu sana.
Hesero, imebidi mpaka naweza kusema Ochieng ametukopea muda ili tusiondolewe hewani kwa sababu ya kile ambacho kwa kinaendelea. Esero, pasi na shaka ukitoka hapa, Ochieng na wengine wote mnaofuatilia mjadala mshatafuta karatasi na peni kwa ajili ya kuandika wosia.
Kuna baiskeli au chengi hivi.